Haya ni mashambulizi dhidi ya no reforms no election. Kilichoko nyuma hapa, kinachoshambuliwa ni operation yetu kubwa ambayo inaungwa mkono ya no reforms no election.
Leo tarehe 14 ya mwezi wa 7 mwaka 2025, Mahakama Kuu ya Tanzania masijara ndogo ya Dar es Salaam ilikuwa inasikiliza kesi ya Saidi Issa na wenzake wawili dhidi ya wasajili wa bodi ya wadhamini ya Chama cha Demokrasia na Maendeleo na katibu mkuu wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo, kesi namba 8323 ya mwaka 2025. Leo kulikuwa na swala kubwa ambalo lilikuwa ni maombi ya wajumbe wa bodi ya wadhamini ya Chama cha Demokrasia na Maendeleo pamoja na katibu mkuu wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo ambao walikuwa wamewasilisha barua ya kumwomba Jaji Hamidu Mwanga ajitoe katika kusikiliza kesi hii namba 8323 pamoja na kesi nyingine ndogo ambayo inaomba kubatilishwa au kutenguliwa kwa ile amri ya mazuio ambayo imewekwa dhidi ya Chama cha Demokrasia na Maendeleo kufanya shughuli zake za kisiasa na vile vile kufanya kuhusiana na masuala yote yanayohusiana na mali zake ambazo wamezuiwa, wadhamini wamezuiwa, wanachama wamezuiwa na viongozi wamezuiwa kuzigusa au kuzitumia. Sasa jaji ameweza kutusikiliza leo. Katibu mkuu wa chama, kaimu katibu mkuu wa chama ameweza kuwasilisha kwa niaba ya bodi ya wadhamini pamoja na yeye mwenyewe na katibu mkuu wa chama amesoma malalamiko yake mbele ya jaji, na baadaye mawakili wake tukaweza kufanya nini, kufanya ufafanuzi wa kisheria. Upande wa pili vile vile na wenyewe ukaweza kuzungumzia kwa sababu gani kwamba jaji asijitoe, na sisi tukafanya tena mabezo au majibu ya mwisho kwamba kwa nini hoja za walalamikiwa ambao ni bodi ya wadhamini wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo pamoja na katibu mkuu wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo, kwa nini ombi lao au madai yao kwamba jaji ajitoe ni ya msingi. Kwa hiyo imekuwa ni muda mrefu kidogo kuanzia ile saa 4:30 mpaka hivi sasa nadhani saa 8:30 au saa 9. Basi imekuwa ni huo muda mrefu tumejibizana kwa utuo, na mwisho wa siku jaji ameamua, amesema kwamba anahitaji wiki 2 za kuweza kuandika uamuzi wake kwamba kama anakubali maombi ya kwamba ajitoe au kama anakataa. Kwa hiyo ndicho ambacho kimetokea hivi leo. Kwa hiyo maombi ya Chama cha Demokrasia na Maendeleo kwamba Jaji Hamidu Mwanga ajitoe yamesikilizwa, na uamuzi wa kwamba jaji atajitoa au hatajitoa utatolewa tarehe 28 ya mwezi wa 7 mwaka 2025 saa 4 asubuhi hapa mahakamani. Asante.
Kuhusiana na hii kesi, kwa hoja ambazo tumewasilisha hapa, tunaamini jaji atajitoa kwa sababu ni hoja nzito, na tutasambaza hiyo barua tuliyoandika ya kumtaka ajitoe ili iwe kwenye public, kila mtu asome ajue sababu tulizoomba jaji kujitoa. Huyu jaji huyu huyu kwenye kesi hii, hawa mawakili wa upande wa pili waliposema hawajapata barua yetu ya kumtaka ajitoe, alitoa muda ili wapate nafasi hiyo. Lakini wakili wetu aliposema anajitoa, hakuna uwakilishi, alihukumu kesi ex parte upande mmoja. Mambo makubwa kwa chama ambacho kina watu zaidi ya milioni 10 na kitu, na chama ambacho kiko kwenye wakati wa uchaguzi, unawezaje kuchukua jukumu la kuhukumu bila kusikiliza upande wa pili, bila upande wa pili kuwa na uwakilishi? Haya mambo hayaishi leo wala hayaishi kesho, ni mambo yatakayoenda kwenye historia. Lakini jambo kubwa ambalo mnapaswa kujua, haya ni mashambulizi dhidi ya no reforms no election. Kilichoko nyuma hapa, kinachoshambuliwa ni operation yetu kubwa ambayo inaungwa mkono ya no reforms no election, ndio inajaribu kuzuiliwa, lakini haizuiliki. Ni kama tsunami. Unazuia tsunami jamani? Au maji, mvua ikinyesha mafuriko unazuiaje? Kwa hiyo haizuiliki. Kwa hiyo nataka nitoe wito kwa wanachama wetu waendelee kuwa imara, resilience ni muhimu, na kesho pia tukutane kwenye kesi ya mwenyekiti. Kwa hiyo sisi saa hizi ni kuhama corridors tu za mahakama. Leo tuko hapa, kesho tutakuwa Kisutu, kesho kutwa tena tuna kesi nyingine, tunarudi hapa, lakini certainly kabisa tutashinda hii kesi.